Nchini. Katika mkoa wetu wa Iringa tunayo miradi ya barabara yenye jumla ya urefu wa kilomita 6146 na madaraja 760 kwa kipindi cha mwaka 2015 2020. Mfano ujenzi wa barabara hizo ni pamoja na barabara ya Mafinga Nyigo kilomita 74.1 kwa kiwango cha lami, matengenezo ya kawaida na ya vipindi maalum katika barabara za lami zenye urefu wa kilomita 1850.34, matengenezo ya kawaida na ya vipindi maalum kwa barabara za changarawe zenye urefu wa kilomita 4066.2. Kwa ujenzi wa barabara hizi ni faida kwa wanawake wa mkoa wa Iringa kwa kuwa zikipita katika majira yote ya mwaka, hivyo kuruhusu wanawake wanaotakiwa kuwaishwa katika huduma za afya kufika kwa wakati, lakini pia wanawake wanafanya biashara ndogo ndogo nao kujipatia maeneo ambayo wanaweza kuuza vitu vyao na kujiingiza kipato kando kando mwa barabara hizo. Hivyo sisi wanawake wa mkoa wa Iringa tunavyotakiwa kumchagua John Pombe Magufuli. Pigeni makofi. Lakini katika sekta ya maji, pamoja na kuwepo kwa chanzo cha maji ambacho ni mto Ruaha, mkoa wetu bado unaendelea kukumbwa na adha ya ukosefu wa maji safi na salama katika baadhi ya maeneo. Lakini kutokana na mipango mizuri ya ukusanyaji kodi wa serikali ya awamu ya tano, mkoa wetu wa Iringa umeweza kupata miradi mikubwa ya maji katika kata mbalimbali zenye shida ya maji. Mfano, ukarabati wa mradi wa maji Mgambalenga Kilolo DC ambako zaidi ya bilioni 1.3 zimetolewa kuhakikisha wananchi wanapata maji na maji salama. Ukarabati wa mradi wa maji Ismani Kilolo Iringa DC ambako shilingi milioni 600 zimetolewa kwa ukarabati huo. Mradi wa maji Pawaga Mlenge, mradi wa maji Izazi Mnadani, mradi wa maji Ukami Mufindi DC na kadhalika. Uwepo wa miradi hii ni nafuu kwa mwanamke wa Iringa ambaye amekuwa akihangaika usiku na mchana akiwa na ndoo kichwani kutafuta maji kwa ajili ya familia, kitu kilichosababisha ndoa nyingi zimeingia mgogoro. Hivyo wanawake wa Iringa wana kila sababu ya kumchagua Rais Dr. John Pombe Magufuli. Makofi kwa yeye. Maendeleo na elimu na umuhimu wake kwa wanawake. Ndugu mgeni rasmi, katika kuhakikisha kiwango cha elimu kinapanda na kupata matokeo makubwa katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM 2015, mkoa wa Iringa ni miongoni mwa mikoa inayofanya vizuri hususan katika elimu ya shule ya msingi. Darasa la saba ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 73.25 ya mwaka 2015 hadi asilimia 88.53 ya mwaka 2019. Kidato cha nne ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 72 mwaka 2015 hadi asilimia 89 2019. Kidato cha sita ufaulu umepanda kutoka asilimia 97.9 mwaka 2016 hadi asilimia 99.43 mwaka 2020. Ongezeko hili la ufaulu linafuta ile dhana ya muda mrefu ya mkoa wa Iringa kuonekana kuwa kitovu cha wadada wa kazi za ndani, ambapo watoto hususan wa kike wengi walijikita kusafirishwa kwenda mikoani, hususan Dar es Salaam walikoishia kupata mimba za utotoni, magonjwa mengine, kupoteza maisha kwa ajili ya magonjwa ya ukimwi. Hivyo kuboresha mazingira ya elimu na ujifunzaji, kuongezeka thamani ya mwanamke kutoka kuwa wadada wa kufanya kazi za ndani na kuwa wanawake wenye kujiweza kiuchumi kutokana na kupata elimu waliokuwa wakikosa awali. Pia miundombinu imeboreshwa ili kuhakikisha kuwa elimu bora inatolewa kwa watoto wa Kitanzania. Mkoani Iringa mfano, baadhi ya miradi, kwa mfano sekondari, ukarabati mkubwa wa shule Kongwe Lugalo wamepata milioni 966,891, Iringa wasichana milioni 754.4, Tagamenda milioni 409, mabweni mawili yamejengwa, bwalo, maktaba na madarasa, vyoo na maabara. Mawelewele milioni 89 ya madarasa, bwalo, maktaba na mabweni. Kwa Kilosa hapa hapa tumepata milioni 132, wamejenga bwalo na madarasa. Mkwawa maabara wamepata milioni 63, madarasa 4, milioni 80 Mlandege, Nduli, Kihesa na Kilelu. Jipigieni makofi kwa sababu tumepata pesa nyingi. Shule za msingi madarasa 13 yanayogharimu milioni 300. Shule za nyumba tatu, maendeleo njia panda, Mtwivila, Ngome, Kitwiru, Ipogolo, Kigonzile, Umoja, Ndiuka. Mabwalo mawili Ipogolo milioni 155. Nyumba tatu za walimu milioni 73, Kigonzile, Hoho na Ukombozi. Matundu ya vyoo milioni 148, Azimio, Mlandege, Umoja. Kina mama oye! Yote haya tunamshukuru Mheshimiwa John Pombe Magufuli, yeye ndio amefanya kwamba elimu kwanza. Kwa hiyo mkoa wetu wa Iringa tuna kila haki ya kuona kwamba ipo haja tuweke mikakati Mheshimiwa John Pombe Magufuli apewe kura nyingi za heshima, ili na sisi wanawake wa Iringa tuonekane tumemwenzi kwa yale mazuri aliyoyafanya katika nchi hii, lakini mkoa wa Iringa.
Shemeji yangu, niseme leo Mama Nyota Waziri atawapa burudani ya mduara ambao utaongozwa na Jessica. Mduara hapa na mgeni rasmi. Pamoja na wabunge watapiga mduara hapa na wasanii wao, lakini niseme tu wanawake wa sasa hivi ni wanawake wanaojitambua na wa kisasa sana. Ile dhamira ya wanawake hawapendani imetoka. Sasa hivi wanawake wamebakisha kitu kidogo tu, umbea basi. Lakini wanawake kwa kumchagua Mama Samia Hassan Suluhu. Hii toka tumepata uhuru haijawahi kutokea. Ona mwanamke anapoendelea kuthaminika. Leo tena Iringa, wazee wa kimila, wajumbe wametukatasia, wanampa tena mwanamke huyu kuwa mbunge. Mimi kwangu najivunia Jessica, maana mwanamke ana huruma kuliko mwanaume. Niseme nisiseme? Mwanamke akikufumania anamsamehe mmewe, lakini mwanaume akimfumania mkewe ndio kwa heri. Nani kama mwanamke? Baada ya kusema hayo, nataka niwaambieni, kampigieni kula John Pombe Magufuli za kishindo sana. Mkimchagua Magufuli inamaanisha mmempitisha Mama Samia Suluhu, lakini vile vile kamchagueni mwanamke mwenzenu nguli, jemedari na mwenye kujitambua Jessica. Ana sababu, ana nia. Na Jessica niwaambieni tu, kwa mara ya kwanza Iringa inaenda kupata naibu waziri au waziri. Baada ya kusema hayo, asante sana.
CCM oye! Wakina mama juu, wakina mama safi. Mama zangu shikamoni. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Wema Sepetu. Mnaweza mkaniita Tanzania Sweetheart, mtoto wa Sepetu. Mimi ni msanii wa filamu Tanzania. Kama alivyonitambulisha hapa Mheshimiwa DC, nilishawahi kuwa mrembo wa Tanzania. Asanteni sana. Pamoja na mimi nimekuja nikiongozana na wanawake wenzangu tukiwa tuko kwenye kundi la Mama Ongea na Mwanao. Mama Ongea na Mwanao ni kundi la wanawake ambalo lilianzishwa mwaka 2015 tukiwa tuna jukumu kubwa la kumwombea kura rais wetu mpendwa, rais wetu kipenzi, Tinga Tinga, anaitwa John Pombe Magufuli. Na tutaendelea kufanya hivyo mpaka tutakapohakikisha anaingia tena kwa mara nyingine tena, miaka 5 tena, kwa mwaka huu mpaka mwaka 2025. Na pia niko hapa mbele, sitochoka kwa sababu bado uchaguzi unaendelea. Nitaendelea kumwombea mama yetu kipenzi Jesca Msambatavangu, na na imani safari hatutofanya makosa ambayo tulikuwa tunayafanya miaka hiyo iliyopita.
Nimezaliwa mkimbizi, nimesoma Mtwivila, Nimesoma sekondari Kleruu, baada ya hapo nikatoka katika nje ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo na mimi ni sehemu ya mwanamke wa Iringa. Kwa nafasi yangu nimekuja kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa ninayetokana na mkoa wa Iringa katika zile nafasi 15 Tanzania bara. Ndugu wanawake wa Iringa, jambo letu leo, ndugu mratibu, tunakwenda na wimbo wanawake Iringa, tunakwenda na Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo nitazungumza katika lugha ya kwenda na safari ya Dr. John Pombe Magufuli. Wanawake oye! Kina mama oye! Wanawake Iringa na Magufuli oye! Ndugu zanguni, Dr. John Pombe Magufuli ni baba mwenye maono makubwa sana. Ni kiu ya kila mwanamke kuhakikisha kwamba, na ni furaha yake kuona familia yake inakuwa salama, kuona watoto wanakwenda shule, kuona watoto wanakuwa na afya njema. Hayo yote Dr. John Pombe Magufuli ameyafanya. Ninasema ni baba mwenye maono kwa sababu kwa kipindi cha miaka 5 Chama cha Mapinduzi tuliingia mkataba na Watanzania kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo tumeahidi. Dr. John Pombe Magufuli amefanikiwa kuisimamia vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Si kina mama oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Ndugu zanguni, Dr. John Pombe Magufuli aliona maono katika sekta ya elimu. Alitambua wanawake wa Kitanzania hususan wanawake wa Iringa wanapata changamoto katika kusomesha watoto. Mwaka 2015 baada tu ya kuingia madarakani, mwezi Disemba alitangaza tutatoa elimu bure kuanzia elimu ya awali mpaka kidato cha 4. Tulitoa tukutoa? Watoto wetu wanasoma elimu bure. Na hata katika ilani hii tunaokwenda kuitangaza sasa, katika kipindi cha miaka 5 ijayo, tumekusudia kuongeza wigo wa kutoa elimu bure kutoka kidato cha 4 mpaka kidato cha 6. Elimu oye! Kina mama oye! Lakini hakuishia hapo, aliona kuna utitiri wa michango, akasema hii michango inamuumiza mwanamke, akiwepo mwanamke wa Iringa. Michango ilifutwa, haikufutwa? Watoto walikuwa wanarudishwa nyumbani kwa ajili ya michango, walikuwa wanarudishwa kwa ajili ya ada. Kina mama, tuseme ukweli jamani. Ndugu zanguni, Dr. John Pombe Magufuli anatufaa wanawake wa Iringa. Hakuachia hapo, mratibu wetu amesema shule ngapi katika mkoa wa Iringa zimefanyiwa ukarabati. Ni mapesa mengi yamewekwa katika mkoa wa Iringa ili watoto wetu wapate elimu bora. Mtoto hawezi kufaulu kama mazingira ya darasani hayako salama, kama mwalimu hayupo, kama vitabu hakuna, kama maabara hakuna. Lakini Dr. John Pombe Magufuli ameleta maendeleo ya katika sekta ya elimu kwa mkoa wa Iringa, pamoja kwamba hatukuwa na mwakilishi anayetokana na Chama cha Mapinduzi, Iringa mjini tumekuwa wanufaika wakubwa katika eneo hilo. Kina mama oye! Ndugu zanguni, bado ndugu John Pombe Magufuli akaendelea kuwa na maono katika sekta ya afya. Mimi ni mama. Ukiacha hospitali ambazo mratibu wetu ametaja, kuna hospitali yetu ile ya mkoa imefanyiwa marekebisho, vifaa vipo vya kutosha. Katika zahanati zetu, vituo vya afya, huduma zinapatikana ambazo ni nzuri na madawa yanafika. Na katika ilani hii tunaoitangaza tunasema hivi, maeneo ambayo vituo havijafika tutahakikisha vinatufikia sisi wananchi wa Iringa. Kina mama oye! Watakaotibiwa pale ni watoto wetu, wazazi wetu, babu zetu, bibi zetu, waume zetu na wadogo zetu. Afya oye! Lakini pia ameweza kupambana na magonjwa ya mlipuko. Wakati wa korona mimi nilikuwa kikazi katika maeneo yangu ya kazi. Kuna wakati nilikata Ukifa hutaki kusafirishwa. Sasa mimi nitazikwaje huku ugenini? Natamani ningezikwa na mimi na ndugu zangu pale Iringa. Lakini sasa nikienda Iringa si kwamba ninatua tu pa Iringa, lazima nisafiri. Je, hapo katikati kuna usalama? Lakini alitokea mtu mmoja anaitwa Dr. John Pombe Magufuli, akasema neno moja tu, wanawake wote wa Tanzania wakiwemo wa Iringa, roho zetu zikapona. Na ndio maana leo hii tumekusanyika katika ukumbi huu. Kina mama oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Lakini niwaambie ukweli, juzi kulikuwa kuna ugeni kutoka nchi karibu. Kiongozi yule mkuu wa serikali alikuja amevaa barakoa. Nilijiuliza sana inakuwaje? Kabla sijajiuliza Ulaya wanaendelea kufa, wanaendelea kujifungia. Nyote mmekuwa mashahidi. Tumpe kura Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu zanguni, hakuishia hapo katika eneo la afya. Amezingatia hali ya kina mama, akaboresha huduma ya mama na mwana. Niseme nisiseme? Mnajua safari zetu za kina mama. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 10, kati ya tarehe 29 kuelekea 30.
Ndio.
Si mnajua safari ya miezi 9?
Ndio.
Nilikwenda hospitali. Ndio mara ya kwanza sijui hiyo habari ya miezi 9.
Aha.
Yule daktari aliyekuwa akinihudumia alikuwa ni mwanajeshi. Na mimi nilikuwa naamini niko fiti kwa sababu nilizoea kupanda milima ya Ugele, kwa hiyo naweza nikapush. Akaniambia, binti, huwezi, ila njia inayofuata hapa ni kufanyiwa operation. Kwa hiyo sikuwahi kujua maisha huko yakoje. Nikaingizwa, nakutana na mama shinde kule. Baada ya masaa kadhaa nikatolewa, naambiwa binti, nenda kaangalie mtoto wako. Hiyo siku ndo nilijua, aha, kumbe huduma ya mama na mwana ni hii. Sikuishia hapo, wanawake wenzangu, nilimfuata nikamuuliza, hebu niambie ilikuwaje? Akaniambia tusingefanya njia ile, sasa hivi tungekuwa tunazungumza habari nyingine. Kwa hiyo kupitia Dr. John Pombe Magufuli tumeokoa vifo vya mama na mtoto wengi, wakiwemo wanawake waliopo katika ukumbi huu kati yenu, kina mama oe, nikiwemo na mimi niliyoko mbele yenu, kina mama oe. Dr. John Pombe Magufuli na serikali yake awamu ya 5 oe. Mtampa kura?